Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. Tumesikia tulioambiwa, yalikuwa wazi, hayahitaji chochote tena baada yake, isipokuwa mwisho tutakuwa na nafasi ya dakika mbili tatu, mwenye suala katika haya tuliyozungumza, tuliyosikia, pengine mtu mmoja wawili wana suala. Ndio faida ya majlisi kama haya. Haya ni majlisi ya elimu, na elimu yataka ifahamike kiqurani. Elimu ifahamike kiqurani, na kuna zitu kadha wa kadha sisi henda tukazifahamu kwa fahamu ya upungufu. Huwa tumezifahamu lakini fahamu ya upungufu. Hupendeza kimoja au ziwili tuzifahamu fahamu panafu, yani iliyokuwa pana, iliyokunjuka. Qur'ani hutuambia maneno mafupi kwa hali ya kuweza yale mafupi yakawa mapana, na hii ndiyo miujiza ya Qur'ani. Utakuta neno moja dogo lakini lina maana mapana, kusudi tuelewe kwamba dini ya Kiislamu ni dini muhaimin iliyotawali dini zote, bali iliyotawali kila kitu. Hakiji chochote katika dunia yetu ila Qur'ani imefinika. Muhaimin ina haimana, imetawali. Neno fupi likawa lina maana marefu. Tukua mfano mmoja miwili. Mfano wa kusoma Qur'ani tukufu imemwambia mtume wetu Muhammad, Iqra. Mwanzo ni alifu na mwisho ni alifu. Iqra, soma, soma. Hili ni neno fupi, na hizi ni faida twazipata sisi wenyewe kwa kuelewa kwamba Qur'ani harufu moja tu ina maana isiyokuwa na kiasi. Iqra, Mola amwambia mtume wetu Muhammad, iqra, soma. Hiki ni kitendo cha amri. Ukimwambia mtu soma, ukimwambia mtu kula, ukimwambia mtu nenda, ukimwambia mtu kaa, kina hau chaitwa fi'lu amri, au sio? Sasa ikija fi'lu amri, kitendo cha fanya, hutaka uambiwe na chenye kufanywa. Kikwambia soma, haitoshi, Itabidi nikuulize nisome nini? Kula nile nini? Vaa nivae nini? Hii huwa ni mafuulu. Kwa ajili hiyo kila fiili katika nahwu, kila fiili yataka mafuulu, yani kila kitendo huwa chataka na mwenye na chenye kutendwa. Kula mkate, soma kitabu fulani, lakini umwambie mtu soma tu, umwambie asome kitu gani? Namna hii ikija ndani ya Qur'ani kutajwa kitendo cha amri, kisitajwe kile chenye kuamrishwa, huwa maana yake chadulisha maana mengi. Soma, hukuniambia nisome kitu gani, itabidi nielewe kwamba nisome chochote, sababu chenye kusomwa hukukitaja. Kama vile unapomwambia mtu kula, fungua maji, usimwambie kile cha kuliwa, yamaanisha kula chochote, au sio? Sasa Qur'ani ilipomwambia mtume wetu Muhammad soma, kisitajwe chenye kusomwa, itamaanisha soma chochote, sababu kile cha kusomwa sikukwambia. Kwa ajili hiyo kitaingia kila chenye kusomwa, itakuwa maana yake ya Mola alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam soma, maana yake amwambia soma chochote, si nahwu, si fiqhi, si hadithi, si kazi, si chochote chochote, soma tu. Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Soma chochote, lakini kwa jina la Mola wako. Hapa ndio tutafahamu ukubwa wa Uislamu katika kututaka sisi Waislamu tusome. Haikutuambia soma hadithi, soma Qur'ani, soma lugha, soma sarfa, soma fiqhi, soma tauhid. Haikusema iqra bas, soma soma tu kwa nia, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Isipokuwa huko kusoma tu, na iwe ni kusoma chochote, wewe una akili, utajua sasa nitangulize kitu gani kusoma. Qur'ani inatuambia inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, ukiwa na akili. Sasa Mola ameniambia soma chochote, kweli itakuwa mimi nafanya sawa kusoma elimu ya bahari mathalan, hata kustanji sijui, kujisafisha sijui, hutukubaliwa. Kumewekwa mipangilio, na hii mipangilio tumeitambua kwa akili aliyotupa Mola. Mimi sitakubaliwa wala wewe hutokubaliwa unaposema mimi naenda kusoma elimu ya Yanga kwa mfano, ukaulizwa wewe enda kusoma elimu ya Yanga, kwanza elimu ya tauhidi umeisoma, Mola wako mjua? Hapo hutukubaliwa, sababu kiakili tu wajibu wangu mimi ni kumsoma huyu aliyeniambia soma, huyu aliyeniambia soma, nina wajibu mimi nimsome. Wewe mwenyewe utajua sasa Elimu ya kwanza ya kufaa mimi kusoma ni kumsoma huyu aliyeniambia soma, naye ni Mwenyezi Mungu. Tukizungumza kimantiki, tukizungumza kiakili, soma. Mwenyezi Mungu kamwambia Mtume soma, hakumwambia soma kitu gani, lakini bismi rabbika. Ukisoma mambo ya maji, mweke Mola mbele, kwa jina la Mola, sio ukatia sumu maji. Ukisoma umeme, soma bismi rabbika, usiende ukatukatia umeme bila sababu. Naangalia ni chochote bwana, nitaufungua. Wewe hukusoma kwa jina la Mola. Hiki ni kimoja kuonyesha neno moja la Qur'ani laweza kutupa maana mengi sana, na kwa kuwa tuko katika maudhui ya ilmu ndio tukalichagua hili iqra, soma. Utauliza nisome nini? Utaambiwa soma utakacho, lakini kwa jina la nani? Kwa jina la Mola Mwenyezi Mungu. Ukisha kufikiria hilo, utajua basi cha kwanza kusomwa ni kitu gani, wewe mwenyewe utajua. Ndo katika tamshi la pili ambalo utaliona ni fupi, lakini limekusanya mengi kama hili jinsi lilivyokusanya mengi. Mara nyingi tukisoma imani, illa alladhina amanu wa amilu salihat, amanu wa amilu salihat, walioamini wakafanya na mema. Sisi tafsiri wakafanya na mema twainyang'anya, twainyima haki yake. Wal asr, na apa kwa zama za alasiri, innal insana lafi khusr, mwanadamu uko katika hasara. Illa alladhina amanu, illa walioamini, wa amilu salihat, wakafanya mema. Sisi ufasiri wakafanya mema ni sawa, lakini tumenyang'anya haki yake, tumeipunguza maana ya waamilu salihat, tumeyapunguza. Yataka ifasiriwe vipi? Ifasiriwe hivi. Mwanadamu yuko katika hasara ila walioamini waamilu salihati, sio wakafanya mema, wakafanya mema yenye kusilihi. Waamilu salihati, yenye kusilihi, wakafanya mema yenye kusilihi. Hapa kuna swala yajiuliza wenyewe, kwani kuna mema hayasilihi? Tutakwambia naam, yako mema hayasilihi na ni mema, lakini hayasilihi. Piga mfano, watu wako kwenye kijiji, katika kijiji kile pana mto wa maji, hata watoto wadogo wachota maji kwa kata, washuka wakati. Aje mtu ambe mimi nataka kuwafukulia kisima. Kisima ni amali njema, si amali njema? Njema, lakini pale hakisilihi. Sisi tupata maji hapa hapa tu kwa mkono. Nenda kwenye ukame, nenda kwenye ukavu, nenda kwa ukawaone watoto watukuzie vigerikini vyao, enda kwa maguu wakata kilomita za mwendo na wanakwenda kutafuta maji huko kakufukua kisima, ndio itakuwa waamilu salihati. Kisima kile ukikifukua hapo utakuwa waamilu salihati, umefanya amali yenye kusilihi. Watu wana shida ya maji hapa, watakuwafukulia watu kisima, wenyewe ushuka tu pale wakachota maji. Kisima ni amali njema, lakini pale hakisilihi. Au mtu atoke huko tukuzie mamilioni ya madolari yuaje kutujengea msikiti tu, Aweke kibao chake, msikiti huu umejengwa na fulani, kaujenga Arabuni huko. Pesa zile leo aje kwetu huku akajenga, ni misikiti mingapi atajenga kwa pesa zile? Ni madrasa ngapi atajenga kwa pesa zile? Yeye ataka kujenga msikiti kiasi cha kuwekwa kibao, msikiti wa fulani, hapati thawabu. Hukumfanyia Mungu, hukufanya amalun salih. Ni msikiti lakini hausilihi pale. Pale kuna misikiti imeenea tele, nenda sehemu watu wana haja ya misikiti, pesa hizo waweza kujenga misikiti si mmoja, si miwili, si mitatu, si minne, chungu mzima ya misikiti kwa pesa zile. Hapo waamilu salihat, umefanya yenye kusilihi. Tunaposoma kitu yataka tukumbuke neno la Mola, afala yatadabbaruna alquran, hawa watu hawazingatii Qurani, kujisomea tu. Ama ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zao zina makufuli, hawafahamu chochote. Taki tusoma alif lam mim dhalika alkitabu, Qurani ni Qurani, la raiba fihi, haina shaka, hudan lilmuttaqina, ni uongofu wa wenye kumwogopa Mola. Alladhina yuqimuna salata, wanaosimamisha sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, wa mimma razaqnahum yunfikun, na tunachowaruzuku wakitoa. Sisi huona kutoa pesa, naam, ni kutoa pesa, lakini pesa tu tutakuwa tumeibana tafsiri. Wa mimma razaqnahum, na kile tunachowaruzuku cha akili. Pita mahala pafanya mambo ya kheri, hana pesa, hana chochote, mimi nitajitolea kibarua leo. Wa mimma razaqnahum yunfikun, tunachowaruzuku wanakitoa. Haya ni mafahimu, yaitwa mafahimu mapanufu, yenye kufahamika kwa upana. Iqra sio soma, soma chochote, lakini utaelewa wewe mwenyewe chochote hapa ni kipi, kiwe kipi. Elimu mumesikia hapa ni yetu. Twalitawaliwa siku za nyuma mpaka mabongo yetu yakaambata ugonjwa kwamba kuna elimu ya dini na elimu ya dunia, na mpaka leo yakaliko hayo. Ni wajibu wetu tuoshe ubongo wetu. Hakuna elimu ya dini wala elimu ya dunia. Elimu ni elimu ya Muislamu kama sura mnavyoambiwa. Ah bwana, hata tusome na elimu ya kidunia. Elimu ya kidunia ni Uislamu pia. Dunia si kazi. Qur'ani inatuambia waqul i'malu, fanyeni. Haikuja waqul sallu, i'malu, fanyeni, ni amri. Fasara Allahu amalakum, Mola taona kazi. Mtume saleni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na bwana yule, bwana akamsalimia Mtume, kampa mkono. Alipompa mkono Mtume akaona ule mkono una tunachokiita ngudi kule kwetu, ngudi, sijui huku muita nini, sugu, yani kama kovu. Mtume kamuuliza nini hii? Yule bwana akamwambia hii ni athari ya kushika jembe, yani walima mpaka mkono umefanya sugu. Mtume aliuchukua ule mkono akaubusu, akasema hunu ni mkono wapendwa na Mwenyezi Mungu, na mapokezi mengine hunu ni mkono haungii motoni. Ukiwa haungii motoni utaingia wapi? Peponi. Ulotia peponi nini? Kazi. Hakumwambia Mtume hakumwambia hunu ni mkono wa swali sana. Swala iko swala na lazima iswaliwe, Lakini na kazi ni ibada, kazi ni ibada. Ingekuwa si ibada, Mtume angeubusu ule mkono na kusema hunu ni mkono wapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo, ikiwa umesikia kuna skuli yasomesha kazi, yasomesha ufundi, usiseme ni elimu ya kidunia. Elimu ni yetu, nenda nenda ukasome. Ikiwa Kiingereza, soma Kiingereza. Ni Kichina, sasa yao Kichina maanake nacho kitatawali au kishatawali, kisome. Lakini ushaelewa kusoma kwangu kuna cha lazima na ni dini yangu. Hii hatupingani. Usiseme hata tutukue na elimu ya kidunia, na itaileta shida sana. Hii ina shida sana kukubali kwamba elimu ya kidunia ni ya Waislamu. Tushazoea haya bwana, nampeleka madrasa asome dini na nampeleka na skuli asome dunia. Dini dunia zote zetu. Bal Mtume alituambia makubwa zaidi alipotuambia alhikmatu dhalatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Hikma ni kitu kilichompotea Muislamu, ukiipata popote nenda ukaichukua hikma. Makafiri wale, wale sio Waislamu wale. Hapana. Maulana Al-Haddad akakwambia khudh ma safa wadai al-qadar, chukua kilichokuwa safi, fujo fujo lake mate mwenyewe. Malakum munani nyinyi, Qur'an inatuambia la tarjuna lillahi waqara, hamtaraji heshima, hamtaki heshima. Wewe ukiwa huna kazi utakuwa huna heshima. Waqad khalaqakum atwara, mumeumbwa na taur, mabadiliko juu ya mabadiliko, kila siku mambo yamebadilika. Tutakaa tu sisi hatufuati teknolojia iliyoko sasa. Wanawake nyumbani hufagia, hawafagii? Hufagia. Watumia nini katika kufagia? Ufagio. Kesho utakuwa hakuna tena ufagio, ni teknolojia. Mashini tayari, waya tia kwenye swichi, mashini la fagia. Mpeke mwanamke kaolewa hajui kutumia, inaitwa nini ile huva. Nenda nenda zako, hata kufagia, kutumia mashine kufagia hujui. Wasomeshe wanawake. Wanawake zetu wamezoea kukama nazi, kukamua. Siku hizi ni blender. Pengine kumbe blender kitu gani? Hata sikijui mimi, toka hufai. Ni zitu zisomwe. Sisi tuna kompyuta ya bure, nayo ni kitabu Allah, chuo cha Mwenyezi Mungu, sura kilichokuwa ni ajabu, basi hatujaweza kuitumia tu. Ni kompyuta, ukitakacho piga harufu moja tu yoyote, piga toe itatoka tahara. Ukitaka kujitwahirisha, faghsilu wujuhakum, oga, tia maji, zote utazipata. Andika alifu, itatoka alifu, itafuatia kafu, itafuatia lamu, aklu, kula. Qurani itakwambia kulu namna kadha kadha, wala taakulu, usile namna kadha kadha. Masdari ya aklu yote utayapata ndani ya Qurani. Nenda mashi, masha yamshi, piga mimu na shini na yeye mashi, kwenda, itakwambia nenda kwa utulivu, usijirushe uchenda. Yani unachokitaka wewe ukipiga, Qurani yakupa majibu. Ndio Mtume katuambia wala tanqadhi ajaibu, ajabu za Qurani hazimaliziki. Je, twayayua hayo? Tumeyasoma hayo? Au ni kiasi cha kushika mswahafu tu? Naam, ukishika mswahafu umesoma na thawabu utapata, lakini huwa bado haziyakamilika.
Zile zisomo hujaweza kuzitumia. Hapa kutunga wakati wenu, kama kuna suala la haya tuyalozungumza tuulizwe, insha Allah taala. Tunachokijua tutakijibu, tusichokijua tutaambia Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui. Naam, mume akafa, atakuwa ni kama mumewe wa kidasturi, atakaa eda kamili na atamrithi, na atamrithi, sababu ni mkewe yule. Mfahamu kwa nini atakaa eda na hakumgilia? Eda si lazima kumgilia tu, kuna na eda la heshima. Wewe mumewe kafa tu huyu, basi tayari wewe unataka kuolewa, hata hakuna ihtiram. Ndio akawekewa lile eda laitwa eda la heshima, ila ikiwa amemuata hakumgilia. Maanake kuna kufa na kuna kumuata, hakumgilia. Mtu ameoa mke hakumgilia, akamuata, hakufa yule mume, akamuata, hajamgilia yule mwanamke, hatokaa eda, hatokaa eda, na italazimu apewe nusu ya mahari. Yamefahamika eh? Atatoa nusu, fa alayhi nisfu ma faratu, atapewa nusu. Umemuoa mwanamke kwa shilingi 10, hukumgilia, utampa shilingi 5, na yeye hata ile ile aweza kuolewa, hana eda. Huyu alikufa, atamkalia eda la heshima, mfahamu, na ni mkewe, atarithi kila kitu. Sasa watu wameleta janaza msikitini, ameswaliwa, kisha kuswali imeondolewa tu janaza, au yeye imeondoka tu, hataki dua, hataki chochote. Hakufanya sawa. Mtume aliyefanya yote. Mtume alitoa mauidha kabla kuswalia, alitoa dua kabla kuswalia, alitoa dua baada ya kuswalia, na ijmaa ya umma, umma wote wakipiga salamu humwombea dua maiti. Hiyo yatosha kuwa ni huja, maanake Mtume alituambia la tajtamiu ummati ala dhalala, ummati wangu hawawezi kukubaliana katika upotevu. Iwe ummati wote ulimwengu mzima wakimaliza kumsalia maiti humwombea dua, wewe tu hutaki, iwe ndio itakuwa imefaa. Hukupata, hukupata. Si lazima, lakini kuna na ada, kuna na dasturi. Hata yule alofiliwa akuone wewe umejiondokea tu, itaonesha hata hukufikiria msiba wake sura ulompata. Lakini watu wakisha kuswali humwombea maiti dua, na ziko dua zake maalum, Allahumma iftah abwaba samai liruhi, mpaka mwisho. Inafaa na ni bora na ni uzuri na ndio murua, lakini watu wamekuwa hawayataki. Mtu ule ule waweza kumwona ametoka nje enda kuzika na huku hunena na huku huteka, pengine na huvuta sigara, kana kwamba hajali msiba wa ndugu yake.